Wewe ni official bodyguard wa Hamisa Mobetto na muda mwingi naona unamgadi Hamisa Mobetto ukiwa peke yako.
Yes. Yes.
Wakati huu ukiangalia baadhi ya mastaa kama Diamond anakuwaga na mabodyguard wengi, Rayvanny anakuwa na mabodyguard wengi, Harmonize pia mabodyguard wengi.
Yes.
Lakini kwa upande wako wewe kama official bodyguard wa Hamisa Mobetto, muda mwingi unaonekana peke yako. Je, unakabili vipi ama unakabiliana vipi na changamoto za wale mashabiki wa Hamisa Mobetto? Maana na imani kabisa wao wanatamani wamguse mkono Hamisa Mobetto, wengine kutaka wapige naye picha.
Yes. Yes.
Hii unakabiliana nazo vipi hizi changamoto?
Yaani pale unapokuwa pale, yani macho yako yawe kila upande.
Sasa wewe unakuwaga peke yako.
Yaani niko peke yangu, na kwa peke yangu kuna sio kila kazi nakuwa niko peke yangu. Kuna kazi ikinihitaji kuwa na mtu mwingine. Sawa sawa? Naweza kuwa na mtu mwingine. Kuna kazi nakuwa peke yangu. Kwa mfano sasa kwamba naenda kufanya interview na tajiri yangu, naenda kufanya interview nitachukua walinzi watatu wanne. Sometimes inakuwa sio ni mantiki.
Ugomvi wako wewe na official bodyguard wa mwanamuziki DIAMONDPLATNUMZ ambaye ni Onesimo ulianzaje? Maana unaona kama hampatani hivi, ushikaji umepungua na zamani. Nakumbuka miaka kadhaa ulishawahi kumgadi DIAMONDPLATNUMZ, lakini baada ya muda naona kuna gap kubwa sana wewe na Onesimo.
Yaani mabonsa wengi au walinzi wengi wanafahamu nini tatizo la mimi na yeye. Lakini kwa maisha ya sasa sisi tunafanya kazi pamoja. Kwa maana yeye anafanya kazi za ulinzi, mimi nafanya kazi za ulinzi. Kwa hiyo sometimes hatusalimiani. Lakini mchizi yes, salimiani kabisa.
Kuna muda msalimiane?
Anaweza kanipita sisalimiani.
Mmefika huko?
Tumefika huko sababu sio yeye anataka hivyo. Lakini na hapa naongea kwa mimi nanisikia, mimi sina kinyongo na yule mshikaji. Ni mtu ambaye namkubali, kwanza ni mtu ambaye wa nyumbani. Unajua ile ni mtu wa nyumbani kabisa huyo. Yaani mimi ni kabila moja na mwamba. Na hata kama nilipojua kwamba hatupo sawa, nishamfuata mara nyingi sana. Bana shida ni nini, lakini bado mchiza akawa haoneshi kupokea kumfuata kwangu.
Yani wewe ulikuwa unataka mapatano.
Hapana, sababu sisi ni binadamu, yaani kuna maisha baada tutafuta, tunafanya kazi sehemu moja. Sisi wote ni walinzi wa watu maarufu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuchukiana sababu alipo yeye mimi naweza nikawepo. Sasa sio ni tatizo, lakini nishawahi kumfuata mara nyingi sana. Kwa nini iko hivi brother? Hebu tuweke ya sasa, lakini mchiza akawa mtu wa kuvimba. Sawa.
Ulimfuata mara nyingi sana.
Mara nyingi sana ili kuliweka ili sawa, lakini bado kumfuata sio kwamba mimi nimemkosea yeye, hapana. Ila mimi mtu mmoja ambaye huwa sipendi kuishi maisha ya bifu. Kwa hiyo amefikia tu sasa hivi mimi na yeye tukikutana tukisalimiana it is okay.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bodyguard Zero Blackstone ni bodyguard ambaye amefanya kazi na mastaa mbalimbali, lakini kwa sasa ni official bodyguard wa mwanamitindo Hamisa Mobetto. Nadhani wengi mnamfahamu Mobetto, au sio? Sasa leo nimefika hapa nipige na story bwana Zero Blackstone. Hali gani?
Mambo vipi mzee? Fresh kabisa.
Kama kawaida na kuona unaendeleaje?
Kama kawaida. Nipo baba. Mungu ni mwema.
Hongera sana bro.
Asante sana.
Mishe zikoje kwa ujumla?
Misha iko poa. Iko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda mdogo mdogo.
Sawa sawa. Sifa za kuwa bodyguard ni zipi?
Sifa za bodyguard ziko nyingi. Katika yani kuzungumzia sifa za bodyguard, wanazungumzia sifa za ulinzi. Ili uwe mlinzi kwa mtu fulani, nini atakuwa uwe. Kwa mfano mimi ni bodyguard ambaye nimepitia mafunzo. Mafunzo nimepewa na jeshi la polisi wenyewe, kwa kupata semina, kupata mafunzo ya miezi mitatu. Baada ya hapo tulioshiriki tulipewa vyeti. Tulichukua hati ya tabia njema pale makao makuu ya jeshi la polisi, na bado tukapewa kibali cha kufika baadhi ya vituo, maana twende tukashirikiane na vituo, maana wahusika walipiga simu kama mimi ambaye bado niko Temeke, kuna vituo maalum kwa mfano kama Chang'ombe au kituo cha Makangarawe.
Kwamba baada ya kumaliza ile kozi nilipoti pale, kwa maana kuwa nasaidia na jeshi la polisi, na kweli nafanya hivyo.
Mm.
Na maana hapa kuna askari jamii, wakati mwingine nakuwa nashiriki nao kuhakikisha hali ya ulinzi ya mtaani kwangu inakaa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ninajitambua, nina kibali maalum cha jeshi la polisi, ndio maana nakutana nafanya kazi tofauti tofauti ambazo huwa nakutana nazo nafanya.
Okay. Mm. Okay. Wewe ni official bodyguard wa Hamisa Mobetto na muda mwingi naona unamgadi Hamisa Mobetto ukiwa peke yako.
Yes. Yes.
Wakati huu ukiangalia baadhi ya mastaa kama Diamond anakuwaga na mabodyguard wengi, Rayvanny anakuwa na mabodyguard wengi, Harmonize pia mabodyguard wengi.
Yes. Mm.
Lakini kwa upande wako wewe kama official bodyguard wa Hamisa Mobetto, muda mwingi unaonekana peke yako. Je, unakabili vipi ama unakabiliana vipi na changamoto za wale mashabiki wa Hamisa Mobetto?
Mm.
Maana na imani kabisa wao wanatamani wamguse mkono Hamisa Mobetto, wengine kutaka wapige naye picha.
Yes. Yes.
Hii unakabiliana nazo vipi hizi changamoto?
Yaani pale unapokuwa pale, yani macho yako yawe kila upande.
Sasa wewe unakuwaga peke yako?
Yaani niko peke yangu, na kwa peke yangu kuna sio kila kazi nakuwa niko peke yangu. Kuna kazi ikinihitaji kuwa na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Sawa sawa? Naweza kuwa na mtu mwingine. Kuna kazi naweza kuwa peke yangu. Kwa mfano sasa kwamba naenda kufanya interview na tajiri yangu, naenda kufanya interview nitachukua walinzi watatu wanne. Sometimes inakuwa sio ni mantiki.
Okay, labda kuna siku moja mashabiki wa Mobetto walishawahi kwenda kumvaa na wewe ukiwepo?
Yes. Mimi nikiwepo, lakini hakufika katika, hakumfikia.
Maana uliwawahi.
Yaani wawai. Maana kwamba distance ya tajiri yako.
Mm.
Kwamba je, umekaa mita ngapi? Sababu yani ile unajua ukishakuwa ni bodyguard brother. Yani lolote naweza kumtokea boss wako ni jukumu lako mlinzi.
Mm.
Huyo ni binadamu, anaweza kadondoka ghafla.
Mm.
Sasa unapokuwa huko distance naye mbali, hata kafika chini afu hujatoa huduma yote. Kwa hiyo kuna sehemu inahitajika kwamba ni kwamba hapa nitakuwa niwe distance hii, basi kuwepo.
Mm. Mm.
Japo sometimes matajiri wengi wengine wanaambiwaga usikae mbele yangu.
Mm.
Wengine kaa pembeni. Sasa kukwambia hivyo, lakini kama askari lazima ujiongee, sababu likimtokea kumtokea, alafu yupo na mlinzi, tunaanza na mlinzi.
Mm. Okay.
Na maana ile pale hata kama kiloti cha mzuru kwenye mamlaka wakifika pale wanaanza na wewe, sababu ni mlinzi wake na unatambulika.
Mm. Kwa hiyo shabiki akimdhuru Mobetto lawama kwako.
Alama ni kwangu, wanaanza na mimi.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa niwe makini sana na kisha anapotoka eneo la tukio kwenda eneo la tukio, anarudi sehemu yake, anapomchukua, anapomwacha, anarudi mwacha alikuwa salama.
Mm.
Kikweli huwa unamkabidhi Mungu kabla ya kuanza ile kazi, sababu kila kitu ni Mungu.
Mm. Mm. Okay, malipo yakoje? Malipo. Yani Hamisa Mobetto anakulipa shilingi ngapi? Kwa mfano labda kwamba leo kuna tukio tunatoka.
Malipo yako tofauti tofauti. Yaani kwanza mshahara huwa ni siri ya tajiri na mfanyakazi wake.
Mm. Siri ya tajiri na mfanyakazi.
Hiyo sehemu yote. Yaani hakuna mtu anaweza kakati akasema eti mimi nalipwa na kampuni kiasi fulani.
Mm.
Huo ni utovu wa nidhamu. Hapa leo hapa ni utovu wa nidhamu.
Kwa hiyo unaficha mshahara anaokulipa Mobetto?
Au naweza nikaficha sababu hiyo ni siri kati yangu mimi na bosi wangu.
Hutaki kuinspire baadhi ya magadi wenzako?
Na sasa najua kama nilivyokuambia mwanzo, hiyo tukirudi hapa kwenye nidhamu.
Mm. Mm.
Hiyo ndio nidhamu, kitu nidhamu.
Hela yako sawa. Pesa kubwa yani pesa kubwa ambayo Hamisa Mobetto alikupa kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa shilingi ngapi?
Pesa kubwa ambayo yani kipindi naanza naye ile the first time kabisa, yani ndio tumefanya kazi ya kwanza. Nakumbuka nilifanya kazi yake ya kwanza ilikuwa Mlimani City, yeye ndio kazi yake ya kwanza kufanya.
Mm. Shilingi ngapi ulipokea?
Nakumbuka kama ilikuwa
600,000, 700,000, 800,000, 900,000 ama haikufika?
hapana, haikufika. Haikufika. Unajua ilikuwa ni nzuri kwa maisha.
Lakini ilikuwa nzuri sana.
Unajua ukipata sehemu kazi kwa mfano per day ukaweza kulipwa 150,000, 120,000, 170,000, 200,000, ni hela kubwa sana kwa Mtanzania.
Mm. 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 Hiyo per day.
Sasa hiyo per day.
Hapo boss amekulisha.
Na tukumbuke kuna pesa ya usiku, kuna pesa ya mchana, ni vitu tofauti.
Mm.
Mara nyingi usiku tunazidi kidogo, sababu unajua usiku ni mgumu sana.
Mm. Usiku na mambo mengi.
Yes. Na mambo mengi. Kwa hiyo na hata pesa ya daa na pesa ya mkoani ni vitu tofauti. Kwa mfano kama hapa nikifanya kazi nalipa kwa mfano 150,000.
Mm.
Sawa. Unapotoka kwenda mkoani inakuwa mara mbili. Maana kwa hiyo ni mfano kama 300,000, sio 300,000.
Mm. Mm.
Huo ni mfano, lakini Yaani kwa mfano siko da hapa.
300,000 kwa mkoani.
Leo na kazi nenda Man City pale. Sasa kwa mfano laki na nusu.
Mm.
Ila na kazi nakwenda mfano kuanzia Morogoro kwenda kule. Hiyo ni pesa nyingine. Ndipo napewa hela mara mbili sababu nimetoka nje ya mkoa, niko hivyo.
Mm. Mm. Okay. Nikiangalia kuna baadhi ya picha naonaga umeshika mkoba wa Hamisa Mobetto. Wewe unajisikiaje?
Kwangu mimi sijisikii chochote.
Unaona fresh tu.
Naona fresh ya unaweza ukajaji mwingine anayeona vile kwa nini huyu jamaa kashika mkoba. Lakini mimi nikiwa kama mlinzi wake, yani napokea oda kutokana na bosi wangu anayohitaji.
Nakwambia nishikie mkoba.
Naweza nikamshikia, mimi si mtu kumshikia mkoba wake.
Mm.
Sababu naweza nikashika kwa muda tu kama dakika 0 au dakika 5 nikamrudishia, kwa sababu mpaka amenikabidhi mimi, ameniamini, mimi ndo mlinzi wake.
Mm. Amekuamini. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi kwangu halinipi shida.
Okay. Okay. Kwa hiyo unashika ule mkoba mpaka anakwambia naomba, unampa.
Nampa sababu siwezi kumkabidhi mtu mwingine kama ndo mlinzi wake.
Mm.
Hata pale watu wengi, kuna media pale, umeona kuna manager.
Mm. Mm.
Kwa kwani hakumuona manager?
Alimuona.
Hakumuona mpiga picha?
Alimuona.
Ana marafiki anakuwa nao sometime. Kuna mdogo nakumbuka siku ambayo hii harusi yake.
Na kwenye harusi yake na Aziz Ki
Hebu jiulize swali. Pale hapakuwa hakuwa na mamake, hakuwa na mashoga kibao, hakuwa na yaani tulikuwa tuko wengi, lakini kuna kauli moja aliongea tajiri yangu, akamwambia hakikisha huu mkoba nakukabidhi wewe, unanikabidhi mwenyewe.
alikuwepo. Alikupa hiyo kauli.
Yes. Na sio kama mama yake kwamba anaweza hakuweza kumpa mama yake. Mama yake ni mzazi kama yani mama yake ni mama yangu mimi.
Okay. Nini ambacho unajivunia kufanya kazi na mwanamitindo Hamisa Mobetto?
Vingi.
Vingi sana.
Upendo, ana nidhamu, ananiheshimu.
Mm.
Kuna watajiri wengine hawaheshimu wafanyakazi wao.
Mm.
Unaona vizuri? Lakini mimi ile madamu wangu ananiheshimu sana.
Mm.
Yaani aangalie kwamba mimi ni mlinzi, mimi nalipwa na yeye.
Mm.
Hapana, yeye aangalie hivyo. Tena ananiheshimu sana, ananipenda sana, ananipa miongozo.
Anakuheshimu sana. Mm.
Na kuna muda tunakaa tunashauriana, ananishauri hivyo hivyo hivyo. Hicho ndio kinanifanya mimi niendelee kumpenda na niendelee kufanya kazi kwa moyo.
Mm. Ishatokea siku moja ukamwona kama bosi wako Mobetto amekwazika?
Kwa upande wangu siwezi kulisemea hilo, lakini hajawahi kunionyeshea.
Mm.
Hajawahi kunionyeshea kabisa yani.
Okay.
Sijajua kwa moyo wake ukoje au kwa nini hajawahi kuniambia leo umeniuzi.
Mm.
Hapana, never mimi huwa naambia nashukuru sana Zero, maana huwa anatumia jina la Zero sana.
Ah, zero.
Zero, asante sana. Leo nimefurahi sana mpaka vizuri.
Mm.
Hata nikivaa vizuri naambia leo Zero umependeza sana. Kwa hivyo huwa ananipa moyo sana, kuna bosi wangu anakubali kile ambacho nakifanya.
Ah, kwa hiyo kuna muda nakwambia bodyguard wangu umependeza, umeunyoka,
Yes, ni kawaida, mimi si binadamu kama ambavyo umenyuka umewaka, yeye ananiambia.
naonaga zile pamba zako
Ni kawaida, ndio maana na mimi nakula kaunda, nakula vizuri na natembea na kodi zake.
Mm.
Hata ukifuatilia tajiri akitoka, kuna vitu ambavyo sometimes kama hujaangalia sawa sawa, kuna huyu jamaa ni mlinzi au ni nani?
Mm. Ama ni zo kazi.
Sasa tuelewe, lakini hana baya tajiri yangu. Yaani mtu ambaye namkubali sana tajiri yangu.
Mm. Okay. Mabodyguard wenzako wanakuonaje?
Siwezi kulisemea sababu kila mtu ana nafsi yake, lakini sisi tunapendana sana.
Mm. Mm.
Tunashauriana kwa sababu ndio kama Mudi Mnyama na bonsa wengine, watu ambao tunaishi vizuri sana.
Mm.
Hatuna baya.
Okay.
Tunashauriana vitu vingi sana. Ya wivu ni lazima.
Wivu.
Kila mtu anapenda kufanya kazi ambayo iko vizuri.
Okay.
Sikwambia hata mimi hapa nipo na watu nyuma yangu wanapenda kufanya kazi na tajiri yangu kabisa.
Mm.
Kuna mwingine anapenda kufanya kazi na Harmonize, na nani tajiri Mondi. Kuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi sehemu ambayo ni mbaya. Kuna mtu anapenda kufanya kazi sehemu ambayo itamfanya yeye apande lenki, sababu hizi ni lenki, hata matajiri wana lenki zao.
Okay. Okay. Mm.
Kama mtu kama Harmonize, mtu kama tajiri yangu Hamisa Mobetto, au mtu kama Mondi, watu ambao lenki zao ziko juu.
Mm.
Kwa unapokuwa umefanya kazi na watu kama wale, ile inakupandisha hata kicheo.
Mm.
Ukimchukua Mondi ukamchukua na mtu mwingine tofauti, mtu ambaye yuko pale anakuwa yuko VIP.
Mm.
Hata fanya biashara wako hivyo, maana nakuta tajiri yangu vile vile naweza kusema ni mtu ambaye ana lenki kubwa sana. Kwa upande wake ana lenki kubwa sana.
Okay.
Ndio maana hata matangazo kwake Inakuwa mengi.
Sawa.
Maana unaona kuna Prima, kuna Kontiki yao, kuna ya maji.
Mm. Mm.
Makampuni mengi ambayo yanamhitaji.
Sawa. Kumekuwa na maneno mengi kwamba bwana mabaunsa mnapunjwa kwenye swala zima la malipo. Unakuta kuna boss anaweza akakuchukua, uko naye unazunguka naye, mnaenda sehemu, yeye anaagiza misosi, anakula, wewe umesimama tu mzee unamtizama tu anapiga kuku nini. Hii ikoje?
Vizuri kabisa. Sasa kurudi kwenye swala la ulaji.
Mm.
Mimi nilikuwa pale kama bodyguard. Na kuna kazi moja tu kwa pale. Kazi yangu kuhakikisha na mgadi tajiri.
Mm.
Na mgadi tajiri ambaye kanipa ile kazi. Swala la kula ni jambo lingine.
Mm.
Swala la malipo ni jambo lingine. Mpaka umeamua kwenda kufanya kazi ya yule tajiri, mmekubaliana.
Mm.
Hiyo ndio misingi ya kazi. Huwezi kwenda kufanya kazi bila kukaa mezani kujadili, bana bosi, kuna kazi fulani, utanipa kiasi fulani.
Mm.
Kazi yako inaanza muda huu mpaka muda huu.
Mm.
Kwa hiyo ukiona mtu kafanya kazi na mtu na wako umekubaliana kufanyaje? Kufanya kazi.
Mm.
Maisha ni magumu. Sisi walinzi tuko tofauti.
Mm.
Yaani tuna level tofauti. Kwa maana hata nyinyi mna level tofauti. Na mwingine ukimuita bana, nitakupa pesa hii, mwingine akubali. Maana kuna ATV, kuna Global, kuna wewe nani na nani PTV. Kwa hiyo hata nyinyi mna linki zenu na sisi tuna linki zetu.
Mm.
Kwa hiyo kama tajiri mimi akinihitaji kutokana na linki yangu niliyokuwa naye, lazima nimpe vigezo vyangu. Mimi ni mtu fulani, hii nifanye kazi na wewe, lazima unipe kiasi fulani.
Mm.
Unaona ukiwezi, mchukue mtu ambaye wa chini yake.
Mm.
Sasa unapomchukua sana mtu wa chini yake ndio kuna madhara kama unavyoona hayo.
Mm.
Achukua watu ambao hawana vigezo, wengine hawa wanaoibia, wengine inakuwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuna linki zetu kwa na position tulikokuwepo.
Mm.
Sasa unaona mimi niko na Misa, kuna Mudi Mnyama, kuna Onesimo, kuna nani nani. Hata ambaye ukizungumzia swala la rank, sasa mbona rank tofauti na walinzi wengine.
Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Kwa hiyo huo ni mifumo ambayo tunayo. Tuko tofauti tofauti kwenye swala la rank.
Okay.
Yes.
Ugomvi wako wewe na official bodyguard wa mwanamuziki DIAMONDPLATNUMZ ambaye ni Onesimo ulianzaje? Maana unaona kama hampatani hivi, ushikaji umepungua na zamani. Nakumbuka miaka kadhaa ulishawahi kumgadi DIAMONDPLATNUMZ, lakini baada ya muda naona kuna gap kubwa sana wewe na Onesimo.
Yaani mabonsa wengi au walinzi wengi wanafahamu nini tatizo la mimi na yeye. Lakini kwa maisha ya sasa sisi tunafanya kazi pamoja. Kwa maana yeye anafanya kazi za ulinzi, mimi nafanya kazi za ulinzi. Kwa hiyo sometimes hatusalimiani. Lakini mchizi yes, salimiani kabisa.
Kuna muda msalimiane?
Anaweza kanipita, Tumefika huko sababu si ndio yeye anataka hivyo.
Mmefika huko?
Lakini na hapa naongea kwa mimi nanisikia, mimi sina kinyongo na yule mshikaji.
Mm.
Ni mtu ambaye namkubali, kwanza ni mtu ambaye wa nyumbani. Unajua ile ni mtu wa nyumbani kabisa huyo.
Mm.
Yaani mimi ni kabila moja na mwamba. Na hata kama nilipojua kwamba hatupo sawa, nishamfuata mara nyingi sana.
Mm.
Bana shida ni nini, lakini bado mchiza akawa haoneshi kupokea kumfuata kwangu.
Yani wewe ulikuwa unataka mapatano.
Mapatano. Sababu sisi ni binadamu, yaani kuna maisha baada tunafanya kazi sehemu moja.
Mm.
Sisi wote ni walinzi wa watu maarufu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuchukiana sababu alipo yeye mimi naweza nikawepo. Sasa sio ni tatizo, lakini nisha kumfuata mara nyingi sana.
Mm.
Kwa nini iko hivi brother?
Mm.
Hebu tuweke ya sasa, lakini mchiza akawa mtu wa kuvimba. Sawa.
Ulimfuata mara nyingi sana.
Mara nyingi sana ili kuliweka ili sawa, lakini bado kumfuata sio kwamba mimi nimemkosea yeye. Hapana.
Mm.
Ila mimi mtu mmoja ambaye huwa sipendi kuishi maisha ya bifu.
Mm.
Kwa hiyo amefikia tu sasa hivi mimi na yeye tukikutana tukisalimiana it's okay.
Mm.
Hakunisalimia basi, ila mimi ni mtu ambaye siwezi kumpita bila kumsalimia. Yaani huwa siishi vile ambavyo anaishi.
Mm. Okay.
Lakini nashukuru ipo na mimi ipo day.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.